Hapa ni eneo la Mwembetogwa, viwanja ambavyo Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Iringa wanajenga Nursery School, na ili eneo ambalo tumesimama sasa hivi hapa ndio madarasa ya Nursery School kwa vijana wa Kiislamu. Ndio eneo hili ni eneo la Mwembetogwa, ndio eneo ambalo linamilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu. Eneo hili ni eneo la Mwembetogwa, kata ya Mwembetogwa, manispaa ya Iringa. Ni eneo ambalo linamilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu Iringa na linakusudiwa kujengwa Nursery School, kota za watumishi, lakini pia kuna jengo la Mufti Rest House. Mufti anapokuja hapa basi iwe na mahala pa kufikia kwa ajili ya shughuli za kikazi. Iko toka mwaka 65. Eneo hili lina ukubwa kama wa ekari 10 hivi.
Sasa unataka
Huko nyuma haya majengo unayoyaona haya ni majengo ambayo yanatumiwa na jumuiya ya wazazi ya CCM. Ni majengo ambayo yalikuwa yanaendeshwa huko nyuma, yalikuwa yanaendeshwa na kulikuwa na elimu ya msingi ambayo ilikuwa inasimamiwa na baraza yenyewe, lakini baada ya hapo wakati serikali ikikusudia kuendesha elimu ya msingi kwa taasisi za dini, ndipo majengo haya yalipokuwa yamechukuliwa na serikali kupitia halmashauri ya mji. Huu ujenzi umeanza takriban sasa hivi tuna wiki ya pili baada ya mamlaka ya mji kutupa kibali cha kuendesha mradi huu. Tuna takriban wiki ya pili, wiki ya tatu. Tuna mamlaka ya mji haiwezi kukupa kibali cha kuendesha mradi huu kama huna hati ya kumiliki eneo hilo. Kwa hiyo mamlaka ya mji imejiridhisha na imetoa kibali cha kujenga mradi huu hapa. Eneo hili ambalo tumesimama, eneo hili ambalo tumesimama ni eneo ambalo la madarasa ya Nursery School, na eneo lile ambalo liko karibu pale ni vyoo. Vile ni vyoo vya kutumia wanafunzi. Hili ni eneo la vyoo katika mradi huu, na hapa hili ni eneo la utawala. Hili ni eneo la utawala, jengo la utawala. Hapa hizi ni ofisi. Hizi ni ofisi ambazo zinatumika na zitatumika kwa ajili ya Nursery School, kwa ajili ya walimu. Tunakusudia mradi tunakusudia kwa mujibu wa utaratibu wa baraza sasa kupitia kwa Mheshimiwa Mufti, tumefikiri kwamba ili kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti, basi na sisi kama viongozi wa baraza ambao tayari tumekwisha kuwa tukipatapata elimu ya baraza ndani ya baraza, na sisi tukadhani kwamba tutumie nafasi hiyo sasa huku ambako na sisi tumepata elimu, basi tuweze kulitanua baraza kwa ajili ya vijana wetu. Sehemu hii kuna kota za watumishi. Tumedhani kwamba baraza, hasa sisi watu mkoa wa Iringa kama ofisi, tumekuwa tukiwapangia baadhi ya walimu wetu nyumba. Kwa hiyo tukadhani kwamba tuwe na katika mradi huu tuwe na kota, kuna kota tatu hapa ambazo tunataka walimu wetu tuwe tuna wahifadhi, na watumishi wale ambao wamekuja kwa ajili ya kufanya kazi hapa basi wawe wanakuweko hapa bila, ili baraza lisiweze kupata gharama. Afadhali baraza lipate gharama kwenye ujenzi huu, baadaye tutapata utulivu. Mradi huu mpaka sasa hivi tumekubaliana kwenye baraza kwamba tutumie pesa ya ndani, na baada ya hapo sasa tunafikiri kwamba tutaondoka kueneza huu mradi kwa Waislamu, ili Muislamu mwenye kutaka fadhila basi na yeye aweze kutabaruku katika jambo hili. Hapa ni ukumbi, hizi ni ofisi, na huu ni ukumbi wa mikutano. Tumeona kama tuwe na ukumbi, Mheshimiwa Mufti anapokuwa hapa katika ziara, basi anapotaka kuzungumza na Waislamu kwa kiwango kadhaa ambacho kulingana na ukumbi wetu, basi tuweze kukutana hapa badala ya kwenda kutafuta kumbi nyingine maeneo mengine. Kuna kota za walimu na hizi ni katika Katika hilo eneo, lakini pia nadhani tutakwenda kule. Ziko tatu hapa, wachana na ile ambayo tunaizungumza hapa. Hapa tuna nyumba tatu za walimu, ukiondoa hizi ambazo tunakusudia kujenga, pia ukiondoa ile ambayo ipo ya muda mrefu, lakini tumeona kama baraza sasa tuondokane na upangaji, tuwe na nyumba za walimu, tuwe na nyumba za wageni kwa ajili ya wageni. Kama Mheshimiwa Mkusa hivi umekuja, basi tusiwe napata tabu ya mahala pa kukuweka. Nilikuwa nimeeleza tukiwa kule, hii ni jengo la Mufti Rest House. Mheshimiwa Mufti atakapokuwa amefika hapa, basi hapa ndio itakuwa eneo lake. Hii itakuwa eneo lake. Hili eneo lina vyumba vitatu. Eneo hili lina vyumba vitatu. Kuna hiki hapa, kuna hii varanda, kuna pale, kuna pale. Eneo hili Mheshimiwa Mufti akishakuwa ameingia hapa, basi yeye tayari anakuwa yuko ndani. Na katika mchoro tulionao ambao umepitishwa na mamlaka ya mji, huku nje kutakuwa na fence. Kuna fence ambayo tutaizungusha hapa, kwa hiyo ile eneo litakuwa liko ndani. Na eneo hili kwa Mheshimiwa Mufti hapa tunafikiri kwamba sisi kama Iringa tutajipanga kuhakikisha kwamba tunatengeneza eneo hili liwe la mfano kwa maeneo mengine, liwe la mfano, na tunakusudia Mheshimiwa Mufti kumwalika Mheshimiwa Mufti ili aje kuzindua hili, kutuwekea jiwe la msingi hapa, ili tu aweze kutufanyia na dua pia, ili tuweze kuendelea. Maana mpaka sasa bado tumekuwa tunatumia hela za ndani, hatujapita kwa Waislamu. Sasa hapa sisi Iringa kusema kweli tumejipanga na tunatumia ile slogan ya Mheshimiwa Mufti, jitambue, badilika, acha mazoea. Sasa sisi Iringa tumejitambua na tumebadilika na tumeacha mazoea. Kwa hiyo tunataka kujitahidi na wenzetu wengine, kwa sababu ni jambo jema, hili ni jambo jema, basi na wenzetu wengine waweze kuiga. Sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya kitu kitakachokuwa cha mfano. Kusema kweli tunataka jambo hili, tunakusudia kumwomba Mheshimiwa Mufti aje ili tuweze kumuonyesha namna tunavyokwenda, namna tunavyoweza. Na Mheshimiwa alipita hapa, katibu wa Baraza la Ulama, wiki moja na kidogo iliyopita, naye tulikuja naye hapa aje kuangalia ile eneo. Alipita hapa na tukamweleza kwa kifupi tu kwamba mpaka sasa bado tunajibanabana wenyewe ndani, hatujatoka kwa Waislamu, kwa sababu kuna Waislamu wengi tu ambao wangependa na wao pia wapate fadhila hii. Kwa hiyo tunafikiri kwamba tuanze, Waislamu wakiona kama tumeanza, basi kwa sasa tukafikiri kwamba tuanze sisi, alafu tuingie kwa Waislamu, Waislamu waweze na wao kupata fadhila hii ya kujenga majengo yao. Kusema kweli mradi huu sisi tungependa ukamilike mapema kadri itakavyowezekana, na inategemea nguvu ya baraza peke yake haiwezi kutosha. Inategemea Waislamu watatuunga mkono kiasi gani. Lakini mpaka sasa hii, Mheshimiwa Mkusa, hili jambo ambalo unaliona hapa ni jambo ambalo limetumika kwenye nguvu ya baraza peke yake na nguvu ya baraza kama mkoa. Sasa inategemea Waislamu watatupokea namna gani ili tuweze kulimaliza. Kwa kusema kwamba litachukua muda gani, inaweza ikawa ngumu kidogo, lakini kama ingelikuwa ni utashi wetu sisi tungependa mpaka Januari jengo hili limekamilika. Eneo hili ambalo unaliona liko wazi Mkusa ni eneo ambalo patakuwa na fence hapo. Sasa unapokuwa na nursery school, watoto wangependa kuwa wana michezo michezo. Kwa hiyo tunakusudia kuweka michezo michezo aina mbalimbali hapa ili Kuwafanya watoto waweze kuwa huru zaidi. Lakini eneo hili kuna fence ambayo itapita kwa mujibu wa mchoro tulionao, kuna fence itapita hapa kuzunguka ili eneo na watoto watakuwa ndani. Kwa hiyo si kana kwamba eneo hili ambalo ili eneo sio kana kwamba halina kazi, linatengenezwa michezo mbalimbali kwa ajili ya watoto. Pamoja na jambo hili ambalo Nkussa unaliona hapa, lakini tuna viwanja ambavyo vya kujenga secondary school. Viwanja hivi ni maarufu kwa jina la Isakalilo. Hivi pia tuko kwenye kujipanga kujenga shule ya secondary ya Kiislamu. Lakini mbali ya hili pia nimekuonyesha lile eneo ambalo tunajenga Mufti Rest House. Lakini jengo lile la Mufti Rest House lilikuwa limekushajengwa katika eneo la Mlandege hapa manispaa ya Iringa. Jengo lile lilikuwa limeshakamilika kwa 85%. Lakini baada ya kuwa tulikubaliana kwenye vikao vyetu kwamba lile jengo pale kuna dokta mmoja alikuwa amelihitaji kwa ajili ya kuweka hospitali pale. Lile jengo tumelikodisha, linakuwa kama kitega uchumi ambacho kinaongeza katika mapato ya baraza kwenye mkoa wetu wa Iringa. Lakini jengo lile baada ya hapo, kwa sababu lilikuwa lina makusudio maalum, tukadhani kwamba tulihamishe lile jengo kulileta katika eneo hili. Ndio eneo lile ambalo nimekuonyesha kwamba tunakusudia kujenga Mufti Rest House pale kwa ajili ya ugeni wa Mheshimiwa Mufti. Atakapokuwa anafika Iringa basi awe anaweza kufikia pale. Pia hapa Iringa tunaendesha chuo cha Kiislamu kwa sababu huo ni wajibu wetu sisi kama baraza kusimamia dini. Tunaendesha chuo cha Kiislamu ambacho kimekuweko kwa muda miaka mingi, na baadhi ya wanafunzi pale wengine miongoni mwao sasa ndio wamekuwa huyu shekhe wa wilaya Ustadhi Salum Mahuta amesoma pale na amekwenda Al-Azhar Misri kwenda kupata elimu ya juu ya dini na amerudi sasa anaweza kutumikia mkoa wa Iringa. Wako vijana wengi wamepita pale. Kwa hiyo na pale pana vijana wasiopungua 100 ambao baraza linasimamia kwa 100% ya chuo kile. Wanalala pale, baraza linawahudumia chakula. Baraza mkoa wa Iringa lina wahudumia kwa chakula na malazi katika chuo kile. Sisi makatibu, nazungumzia kwa ujumla wake, sitaki kuzungumza kama mimi katibu wa Iringa, lakini sisi makatibu kwa mujibu wa utaratibu, sisi tunawajibika kwenye ofisi ya katibu mkuu. Na sisi haya yote haya tunayozungumza mimi na wewe hapa, mimi namwakilisha katibu mkuu. Kwa hiyo maana kama katibu mkuu angelikuwepo hapa, yeye ndio angewajibika kuyasema haya. Kwa hiyo mimi namwakilisha katibu mkuu katika hiki kipande cha mkoa wa Iringa. Na sisi tumekuwa watu wa mbele sana, hasa Iringa. Baraza Iringa tumekuwa watu wa mbele sana kutekeleza maelekezo ya makao makuu. Wanapotoa maelekezo basi sisi huwa tunatekeleza. Mimi hapa siwezi kufanya jambo lolote lile ambalo baadaye litaulizwa bila kumshirikisha katibu mkuu. Katibu mkuu ndio mtu wa mwanzo. Kwa hiyo katibu mkuu anajua toka kiwanja hiki. Hiki kiwanja kabla hatujafanya chochote hapa, yeye anajua. Mwenyekiti wangu alikwenda Dar es Salaam, nikamuomba afike pale na amwambie tunakusudia kufanya nini kabla hatujapata kibali. Sisi tunapata ushirikiano mkubwa tu kutoka kwenye ofisi ya katibu mkuu. Mheshimiwa Mufti sasa yeye ndio mtu wa mwisho, ndio kiongozi wetu wa mwisho. Na nimezungumza hapo awali kwamba sisi tunafikiri kwamba elimu iwe ya mwanzo, na tukisema elimu iwe ya mwanzo maana yake ndio tunamfuata Mheshimiwa Mufti. Tuko katika kutekeleza yale Mheshimiwa Mufti ambaye anaendea. Maana yake yeye ni sasa hivi yeye ni dokta. Yeye ni dokta, na sisi tukadhani kwamba vijana wetu wa Kiislamu basi wasije wakaanza kutafuta elimu baadaye kama tunavyofanya sisi. Kusema kweli, kupitia ofisi yangu ya katibu wa mkoa, sisi tuna ushirikiano mzuri sana na vyombo vya serikali. Sana, mkubwa sana. Tuna ushirikiano mkubwa sana na vyombo vya serikali. Sisi tunashirikiana kwa karibu sana. Ofisi ya mkuu wa mkoa hapa, hata saa 3 saa 4 usiku unaweza kumpigia simu atajua kuna jambo, katibu wa baraza huyu kuna jambo. DC wote tunashirikiana nao, tukiona kama kuna jambo ambalo tunafikiri kwamba linaweza kutuletea shida, basi huwa tunawashirikisha.
Na wao pia wanatushirikisha sisi kama kuna jambo. Kwa mfano kama sasa hivi tuko kwenye sensa, tunashirikishana na sisi tumeshapata maelekezo kutoka kwenye ofisi ya katibu mkuu, viongozi wote, makatibu wote wa baraza, kuangazia ngazi ya msikiti, kata, wilaya, mkoa. Tumeshapata maelekezo kwa mheshimiwa katibu mkuu kutoa ushirikiano wa hali na mali kuhakikisha jambo hili linafanikiwa, jambo la sensa linafanikiwa. Sisi tunafanya kazi kama timu. Hili jambo ambalo unaliona hapa na kuelezea hapa, Sheikh wa mkoa yeye analijua mwanzo mpaka mwisho wake analijua. Yaani kila linachotokea hapa sisi tunamshirikisha. Kwa hiyo viongozi wote wa baraza hapa, kadhi, mwenyekiti wa halmashauri pia tunashinda naye hapa, Mheshimiwa Musa Wanguvu, yeye tunashinda naye hapa. Mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa Mheshimiwa Ibrahim, Mheshimiwa Simbili, tunashinda naye hapa. Yaani tunashinda naye hapa tu wote tunabadilishana. Hata leo nilikuwa nikizungumza naye, mjumbe, yeye ni mjumbe wetu wa halmashauri kuu. Kwa hiyo mimi kama katibu sasa nafanya kazi ya kusimamia tu yale maamuzi ya kile kikao. Kwa hiyo wajumbe wote wa halmashauri tunapishana hapa kuja kukagua mradi namna unavyoendelea. Kwa hiyo mradi huu ni mradi ambao unajulikana na Waislamu wote wa Iringa. Sio mradi wa kwamba umefichama kama sindano. Ikipotea ingia kwenye vumbi huwezi kuiona. Watu wote, viongozi wote wa baraza wanajua mradi huu. Tuliona kwamba Waislamu tuanzishe jambo hili. Hili ni jambo kubwa sana. Tukilianzisha jambo hili, na kuna Waislamu wengine huwa hawajisikii vizuri mnapofanya jambo la Kiislamu bila kuwashirikisha. Kuwashirikisha kwa maana ya kwamba na wao kama wana cha kuchanga basi waweze kuchangia ili waweze kupata thawabu mbele ya Mungu. Na hilo tumekusudia sisi kulifanya, kulitangaza, lakini tulifikiri kwamba tukifika mahala fulani basi ndio tuanze kuambia Waislamu, yule atakayekuwa amejisikia. Na sisi katika hili jambo hatukusudii kuomba fedha. Sisi tunakusudia kulitangaza kwa namna nyingine. Yule mwenye mawe, mwenye matofali atuletee, mwenye mchanga atuletee, mwenye ambaye atamlipa fundi aje amlipe fundi. Sisi tusishike fedha. Kwa hiyo nadhani tukiwa katika njia hizi, wako hatuuziwi kama mtu anataka kutoa fedha, lakini sisi tunataka watu walete vifaa. Mwenye mabati atuletee mabati tu ili tuweze shughuli iweze kuendelea. Lakini kusema kweli tunajaribu kumuomba Mungu kwa kadri itakavyokuwa inafaa. Tulifikiri kwamba mwishoni mwa mwaka huu haya majengo yao yamekamilika, lakini na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu akamilishe azma yetu. Mradi huu BOQ ya hapa kuna zaidi ya milioni 600. BOQ ya kitaalamu ya mradi huu zaidi ya milioni 600.